Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa ashabihi alladhina ittaba'uhu waqtadaw bihi qawlan wa fi'lan wa 'adlan wa ihsana. Amma ba'du, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wake Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, dainu Abdullah ibn Amiri kana 30 wasqan, usqan kana 30 wasqan, deni la Abdullah ibn Amir lilikuwa makapu 30 ya tende. Dainu Abdullah ibn Amir, deni la Abdullah ibn Amir kana 30 wasqan, lilikuwa makapu 30 ya tende. Hadha unwanu, hii insha Allah ndiyo itakayokuwa unwani au heading au kichwa cha habari maadarsina al-yawm, pamoja na darasa yetu siku ya leo, siku ya Jumatano Novemba mwaka, siku ya Jumatano tarehe 15 Novemba mwaka 2023. Kabla ya kuendelea mbele, tujiulize suala moja. Je, ni namna gani au ni vipi lililipwa deni la Abdullah ibn Amir? Je, ni namna gani au ni vipi lililipwa deni la baba yake Jabir? Suala hili sitolijibu mimi, bali suala hili nitamuachia mtoto mtu, yani Jabir ibn Abdullah alijibu suala hili, kwa kuwa mimi nikiongeza maneno naweza nikaharibu utamu wa maneno. Jabir, Mwenyezi Mungu aradhi yeye na baba yake, anasema anna abahu, ya kwamba baba yake ustushhida yauma Uhudin, aliuawa hali ya kuwa ni shahidi katika siku ya vita vya Uhudi. Wataraka sita banatin, na kaacha watoto sita wa kike. Watoto sita hawa ni wale tulioona alimuhusia Jabiri kabla ya vita, akamwambia Jabir, mwanangu, mimi nitauawa, lakini Mwenyezi Mungu akikubakisha mwanangu, wastausi biikhwatika khairan, nataka uende ukawahusie ndugu zako sita wa kike ulionao, ya kwamba wafanye mambo ya kheri matupu, mambo mema matupu, mambo ambayo atawapatia wao advantage, faida, au mambo ambayo atawapatia watu wengine vile vile faida, wafanye hayo. Watu sita yenyewe ni hao. Wataraka sita banatin, na alipokufa aliacha watoto sita wa kike. Wataraka alaihi dainan, na akaacha juu yake deni kubwa mno, sio dogo. 30 wasqan, kago alioacha ya deni ilikuwa ni makapu 30 ya tende. Zigo si dogo, zigo zito. Deni hili vile vile ndo lile alimwambia kwamba wa inna alayya dainan, hakika juu yangu mimi nina deni, Mwenyezi Mungu akikubakisha mwanangu Jabir, faqdi, nataka unilipie deni langu. Fashtadda alghuramau fi huquqihim, basi wakafanya ugumu wenye madeni yao katika haki zao. Ikawa sasa wanamdai Jabir. Jabir hana raha maskini. Asubuhi wenye madeni yao washafika, mchana wapo, usiku wapo, utadhani kama kwamba wanalala hapo hapo, wanamtilia uzito katika deni lao. Jabir, utatulipa lini deni letu? Masiku zimekuwa nyingi. Ha? Bora ungetuambia, ungetupa promise kwamba njoni labda baada ya siku fulani au tarehe fulani. Hii kila siku tunakuja tunahangaika, hii unatushughulisha Jabir. Naye fashtadda alimradi, fashtadda alghuramau fi huquqihim, wakafanya ugumu na uzito wenye madeni yao katika haki zao kwa Jabir.
Falamma hadarahu haddadu nakhli, basi hapo wakati alipokuja kumhudhuria huyo mpaliliaji wa mitende huyo, ndo shida na dhiki ilizidi kwa Jabir na ule ugumu. Jabir akawa hana raha, maana wale kidogo ilikuwa afadhali wale wenye madeni yao, lakini alipokuja kumhudhuria huyu mpaliliaji wa mitende Haddadu Nakhli, hapa ndo ugumu ulizidi. Jabir akawa hana raha kila wakati. Jabir akakaa akafikiria, akasema ngoja, itabidi mimi sasa nimfuate mjumbe wa Mwenyezi Mungu nikamshtakie. Jabir anasema ataitu Rasulullah, nilimwendea mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, faqultu, na nikasema nilipofika nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, qad alimta, kwa hakika wewe unajua, anna walidi, ya kwamba baba yangu mimi ustushhida yauma Uhudin, aliuawa shahidi katika vita vya siku ya Uhdi. Wataraka alaihi dainan kathiran, na akaacha juu yake dainan kathiran, deni kubwa mno anadaiwa. Wa inni, na kwa hakika mimi, uhibbu, napenda, an yaraka alghuramau, ya kwamba wakuone wewe face to face, uso kwa macho, wenye madeni yao. Utakachowaambia wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu kitakuwa kikubwa kuliko ninachowaambia mimi siku zote. Najitahidi kuwaambia subirini, subirini, nitakulipeni mimi, lakini wapi? Hawanifahamu mimi, hawafahamu lugha. Hapo alipokuja Haddadu Nakhli, mpaliliaje mitende, ndo mambo yamezidi kwa magumu. Basi bora mimi napenda, wa inni, na hakika mimi, uhibbu, napenda, an yaraka alghuramau, ya kwamba wakuone wewe wenye madeni yao face to face, muonane. Utakachoambia wewe kitakuwa kizito kuliko ninachoambia mimi. Na wao Waislamu eti wanao wanajua, na wao binadamu eti, kwa nao si binadamu, watasikia na wao. Qala, bwana Mtume hapo akasema, sawa Jabir, nimekusikia. Idhhab, wewe nenda. Fabaidar, kwani Jabir nikuuza suala, baba yako anadaiwa makapu mangapi vile? Anadaiwa makapu 30 ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Aha, na wewe je, nyumbani unayo tende japo kidogo? Mimi ninayo tende kidogo nyumbani, ninayo tende. Basi sawa, hiyo kudaiwa makapu 30 ya tende si kitu. We nenda Jabir, sahaba wangu, nenda. Idhhab, wewe nenda. Fabaidar kulla tamrin ala hiddatin, nenda ukaichambue chambue tende yote katika koko moja moja, alafu baadaye uipange pange mafungu kama kwamba ni tungule au mbatata au tangawizi au vitunguu maji au thaumu vile, kama kwamba unataka uiuze vile. Nenda kaichambue chambue hiyo hiyo ulionayo kidogo, nenda kaichambue chambue. Jabir anasema fafaaltu, mimi nikafanya hivyo, nikaenda nyumbani nikaichukua tende nikaichambua chambua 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 chambua, kisha baadaye nikaipanga panga kama kwamba nitaka niiuze kwa mafungu. Thumma da'autu, kisha baada ya kufanya hivyo nikamwita mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Faghada alaina hina asbaha, basi bwana mtume akaja mapema. Hina asbaha, kulipokucha tu bwana mtume akaja asubuhi. Falamma nadharu ilaihi ughrubi tilka saa, basi wale wenye madeni yao walipokuja kumwangalia bwana mtume, ughrubi tilka saa, walinionea jealous au maya au walinionea husda. Wakati huo mimi hakutegemea kabisa kama kwamba siku ile kutakapokucha alfajiri atakuja mjumbe Mwenyezi. Hakujua hivyo, walijua watakuja pale wanikute mimi wansokote, wandai tena pale na maneno na hivi na hivi, walitegemea hivyo. Lakini siku ile alfajiri wanaingia tu pale, wanaangalia na uso kwa uso na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale bwana. Anasema falamma nadharu ilaihi, basi wakati walipomwangalia mtume, ughurubi tilka saa, walinionea jealous au walinionea maya au walinionea choyo au walinionea husda, walinihusudu, maya, walinichoyo, walinionea.
Tilka saa, taimu hiyo. Falamma raa ma yasnauna, basi wakati mjumbe Mwenyezi Mungu alipoona yale wanayoyafanya, ile namna wanavyoangaliana, maana alikuwa anaangaliana, wanamtizama na mtume pale, mjumbe Mwenyezi Mungu anamwangalia, kisha wanaangaliana kwenye Jabir, namna gani huyu Jabir huyu, lakini huyu ati hapa kaja kamleta mjumbe Mwenyezi Mungu, kamleta mjumbe Mwenyezi Mungu hapa, maana yake nini? Kwamba sisi tusidai haki zetu wenyewe tu, tutadai vizuri vizuri sana, tutadai sisi. Basi bwana mtume anatizama tu vile namna wanavyoangaliana, wanaangaliana, wanaulizana na hivi, anaangalia tu. Falamma raa ma yasnauna, basi mjumbe Mwenyezi Mungu wakati alipoona yale wanayofanya, atafa haula a'dhamiha baidaran thalathan, bwana mtume alisimama juu akawa anaizunguka moja ya zile fungu ambazo zimepangwa na Jabiri za tende. Kuna tende moja ilikuwa ni kubwa kubwa kidogo, na maisha yote fungu zote, hata kama ni batata, tangawizi, nini utapanga hapo unataka kuuza, basi kuna moja lazima itakuwa kubwa kubwa, na yule mnunuzi akija, basi hachukui ndogo, hachukui ndogo abadan, atatafuta tafuta ile kwa kubwa kubwa pale achukue. Basi bwana mtume akatizama ipi kubwa hapa, akanyanyuka akaangalia ipi kubwa, akawa tayari anaizunguka bwana mtume ile fungu la tende ambalo ni kubwa kubwa. Atafa, bwana mtume alizunguka haula a'dhamiha baidaran thalathan, pembezoni mwa ile ilokuwa kubwa yao ile shungu, mara tatu bwana mtume aliizunguka. Wadaa fi thamariha, na bwana mtume akawa anaomba katika matunda yake bilbaraka, kwamba Mwenyezi Mungu atie baraka. Anaizunguka lile fungu kubwa lao la tende, alafu na huko anaomba Mwenyezi Mungu utia baraka hapa na hivi na hivi, anaomba dua huko na maneno ya kutia baraka pale, anaomba katika fungu lile. Thumma jalasa, kisha bwana mtume baada ya kuzunguka mara tatu na kuomba kwamba Mwenyezi Mungu atie baraka kwenye fungu lile, jalasa alaihi, alikaa kwenye lile lile fungu ambalo alilizunguka na kuliombea baraka. Thumma qala, kisha bwana mtume akasema, Jabir, ud'u ashabaka, haya sasa nataka uwaite hao jamaa zako au rafiki zako na kudai madeni waje hapa. Fama zala yakilu lahum, basi bwana mtume au mjumbe wa Mwenyezi Mungu hakuacha kuwalipimia wale, akawa anawapimia anawapimia. Aha, nani anadai tano mwite, nani anadai makapu matano mwite aje nimpimie. Anakuja pale anapimiwa, bwana mtume anachota katika ile tende ile, anampimia kapu tano, anaondoka. Tende iko pale pale, haipungui hata kwa moja. Aha, nani mwingine anadai saba, aje hapa nimpimie. Anapimiwa, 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 kapu inaondoka saba. Ehe, nani mwingine anadai tisa, aje hapa nimpimie. Anapimiwa, anapimiwa, tende iko pale pale. Fama zala yakilu lahum, basi mjumbe Mwenyezi Mungu hakuacha kuwapimia, hatta adda Allahu amanata walidi, mpaka akalilipa lote kwa maana ya lote Mwenyezi Mungu amanata walidi, ile amana baba yangu, yani ile deni lake akamlipia lote. Hatta adda Allahu amanata walidi, mpaka akailipa yote kwa maana ya yote Mwenyezi Mungu amanata walidi, amana ya baba yangu yote akailipa. Wa ana wallahi radhin, na mimi wallahi nnaapa kwenye la Mwenyezi Mungu nilikuwa niko radhi, an yuaddi Allahu amanata walidi, ya kuilipa Mwenyezi Mungu amana baba yangu. Wala arji'u ila akhawati, na hata kama mimi nisirudi kwa ndugu zangu wa kike wale sita, bitamratin, hata kama sitorudi mimi na tende moja, mimi nilikuwa niko radhi wallahi. Mwenyezi Mungu tu basi anilipie deni langu, ailipe deni la baba yangu, hata kama ile tende itateketea yote katika kulipwa deni la baba yangu, basi mimi nilikuwa niko radhi. Hata kama mimi na dada zangu au ndugu zangu sita wa kike tutakosa, basi mimi nilikuwa niko radhi. Fasallamat, lakini kwa maajabu makubwa ikasalimika. Wallahi nnaapa mimi kwa jina la Mwenyezi Mungu, albayadira kullaha, mafungu yote ya tende yakasalimika yakabaki pale, na wenye madeni yao wakaondoka na makapu yao 30 ya tende. Tende iko pale pale, imesalimika yote. Fasallamat, na ikasalimika.
Wallahi nnaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, albayadira kullaha, yale mafungu yote ya tende yakasalimika yakabaki pale, hata mpaka ikafikia pahala, inni, hakika mimi, andhuru, nkanaangalia, jicho limentoka, ila albaidari, kuiangalia ile fungu, alladhi, ambayo alaihi rasulullah, yuko mjumbe wa Mwenyezi Mungu kakaa pale anawapimia watu. Nashangaa mimi, naona ajabu, maajabu gani haya, mastaajabu haya. Nashangaa jicho limentoka kama linataka kunitoka, manake jicho si pepesi. Ninaangalia pale katika lile fungu ambalo Bwana Mtume alilizunguka akaomba dua Mwenyezi Mungu atie baraka, kisha akakaa pale akaniambia, waite sasa jamaa zako wanakudai. Basi akakaa pale, mwenye nane nani aje nimpimie? Anapima pale, anaondoka. Mwenye tisa nani aje? Basi anawapimia makapu, yanaondoka, yanajaa, yanajaa, ile tende iko pale pale kama kwamba haipungui. Jicho lilinitoka mimi naangalia fungu lile, hata mpaka ikafikia pahala, inni, hakika mimi, andhuru, niko naangalia, jicho limenitoka, ila albaidari, kuliangalia lile fungu, alladhi, fungu ambalo alaihi rasulullah, alikuwa kakaa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, kaannahu, kama kwamba fungu lile ukiliangalia utaliona, lam yanqus, halikupungua, tamratan wahidatan, hata kokwa moja tende, kama utaliangalia. Jicho limenitoka hivi hivi, naona maajabu tu. Fawafaitu maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam almaghriba, basi mimi nikaja nikatekeleza sala pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sala ya magharibi. Hili jambo lilifanyika alfajiri, palipokucha tu Bwana Mtume na ndivyo alivyoniambia, nenda Jabir, hicho hicho kitendo ulicho nacho kakichambue chambue, alafu kipange pange mafungu, mimi nitakuja alfajiri, mimi nitakuja. Nilipomaliza mimi nikamwita, na kweli bwana Mtume akaja kama tulivyokuwa tumewekeana ahadi. Kulipokucha tu mjumbe wa Mwenyezi Mungu akaja. Kwa hili jambo ni kwamba lilifanyika alfajiri. Kwa hili jambo pamoja kama limefanyika alfajiri, Jabir akawaliko maoni kwake, ama leo mjumbe wa Mwenyezi Mungu kanionyesha maajabu makubwa. Baba yangu anadaiwa makapu 30 ya tende, na kitende kidogo tu nimekichambua nikakipanga mafungu, anatoa makapu 30 tende kwa pale pale. Ama leo kwa mtume leo tangu alfajiri liko kwenye akili yake na moyo wake Jabiri hili jambo analiwaza. Akimkuta bwana mtume anamtizama, lakini hamwambii kitu. Akimkuta pahala anamtizama, hamwambii kitu. Wamesali sala dhuhuri kamtizama, lakini hajamwambia kitu. Wamesali asiri kamtizama, anawaza tu leo bwana mtume kanaonyesha mambo. Akina ilipofika magharibi akaona hata sasa hivi bwana mwambie kama leo bwana mtume anaonyesha, umenionyesha maajabu. Leo umenionyesha maajabu makubwa leo. Fawafaitu ma'a rasulillahi, basi nikaja nikatekeleza mimi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama almaghriba, sala magharibi. Fadhakartu dhalika lahu, nikalitaja jambo hilo kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwamba leo mjumbe wa Mwenyezi Mungu umenionyesha maajabu makubwa. Nilipomwambia fadhahika, bwana mtume akacheka sana, hakuniambia kitu, yeye kacheka tu. Faqala, bas akasema bwana mtume, iti Aba Bakari wa Umara, Jabiri, mimi sikuambii kitu, nenda mfate we mwendee Abu Bakari na Umari. Fa akhbirhuma, nenda ukawape habari ya hichi kilichotokea. Jabiri akaenda akamfata Abu Bakari na Umari akawahadithia, ama leo kweli mjumbe wa Mwenyezi Mungu amenionyesha maajabu, ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Faqala, basi wakasema wale hao, laqad alimna, kwa hakika sisi tulijua tu, idh sanaa Rasulullah, atakachokifanya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, an sayakunu dhalika, ya kwamba kitakuwa hicho. Sisi tulijua unaondoka hapa we na mjumbe wa Mwenyezi Mungu mguu kwa mguu, baba yako anadaiwa makapu 30 ya tende, kitende ulichonacho ni kidogo, na kakwambia nenda kakichambua kidogo kidogo, na anakuja kupima kudai kulipa deni lile, anakuja yeye. Sisi tulijua ya kwamba kitakachofanyika ni miujiza, sisi tulijua. Na usituambie kitu wewe Jabiri, mtoto mdogo bado wewe hujui kitu. Hapa siku moja tuko hatuna maji, jeshi shidogo, Tukatoa masahaba, nendeni katafuteni maji. Kuna mama mmoja mshirikina alikuwa nayo maji kayaficha, alihofia kwamba lile jeshi kubwa, akayaficha maji. Sasa kuna maji hapa na hivi. Bwana Mtume akamshtukia, akaenda akajua yule mama, na mama tugee maji. Manake tugaie maji, sisi hatuyachukui maji yako na tutakurejeshea maji yako. Yule mama akatoa chombo chake kile, mjumbe Mwenyezi Mungu akatia mkono, akatia kidole chake ndani ya kile chombo chake yule mama. Kisha baada ya kutia tu mjumbe Mwenyezi Mungu akaweka mkono wake pembeni, utadhani paipu ya 2 inches iliyopasuliwa makusudi, namna inavyovuja maji, wa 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 wa, maji yanatoka kwa nguvu. We Jabir, mambo mingi ya miujiza imefanyika. Sisi tulijua kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu ndo anakuja kulipa deni lako, na kitendo ulichonacho kidogo, baba yako anadaiwa makapu 30 ya tende, tulijua kwamba kitafanyika, ni miujiza. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajue zaidi. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbal alamin. Insha Allah tutakuja kuendelea siku ifuatayo, siku nyingine insha Allah.